Yes, mara baada ya kutoka Dubai nimekuwa na machache nataka niongee na Watanzania siku ya leo. Huyu kwa majina anaitwa Leonardo Datus Butindi na mimi kwa majina naitwa Masatu Amon Ndaro. Mpaka mtu nafikia stage ya kutaja majina yangu ya asili na ukoo, ujue basi ni leo tuko serious, hatutaki mtu achekecheke.
Kabisa kabisa.
Nakumbuka mwaka 2021 mwezi kama wa pili, ndo siku ambayo mimi nilienda Cheka Tu, yaani ndo mwaka ambao mimi nilienda Cheka Tu mwezi wa pili. Lakini Mungu alivyo ajabu, siku ambayo mimi naenda kuomba nafasi Cheka Tu ndo siku hiyo hiyo na Leonardo na yeye alikuwa anakuja pale Cheka Tu. Kwa hiyo tulifika kwa pamoja hiyo siku, nafikiri kitu kwa anakumbuka.
Chemistry.
Lakini mara baada ya kufika hiyo siku mimi nilifanya vizuri, nakumbuka siku hiyo na Leonardo akafanya vizuri. Nakumbuka siku hiyo tulioshana, tulikuwa watu wawili ambao nikaa mimi na yeye, wakatukubali sana, wakasema wajinga wanajua.
Na tulikuwa wajinga kweli.
Yes, ile kitu bana naweza kusema ndo ushikaji ulianzia pale, kwa sababu yani unajua ndege wawili walioruka pamoja yani waliofanana wakaruka pamoja.
Sisi Wajita. Kwa ile bondi ilikuwa kama ilianzia kitambo eh.
Noma, yes. Kwa hiyo show ilivyokuwa nzuri pale, yani no, ilikuwa show ilikuwa ni kama rehearsal.
Yes.
Ilivyokuwa vizuri, tukaondoka pale, sisi tunasalimiana, tunabadilishana contact, ni mwanangu leo umetokea wapi? Ndio umekuja leo na mimi leo. Kwa hiyo ikawa hivyo. Au kama tukubali. Kwa hiyo urafiki ukaanzia pale, kwa sababu tumefanya kitu kizuri afu sisi wawili tu kwa siku hiyo. Baada ya hapo hatukuendelea na rehearsal sana kivi, kwa sababu tulisikia wanatangaza masuala ya comedy search, sisi tukawa tumechimba tukakausha kwanza tukasikilizia. Baada ya hapo ikaja nani sasa comedy search mikoani huko, nikakubaliana na mwanangu wa hii swala, sisi tuliingia tukashiriki, tukashauriana, mimi niende Mwanza, yeye aende Dodoma, sisi wawili hata kwa ya juu hiyo kitu
Dodoma. Hakuna mtu alikuwa anajua hili swala.
Na kitu ambacho hamkijui, material yangu mimi naenda kuya perform Mwanza na material naenda perform ya Dodoma. Kabla ya kwenda kwenye kushiriki, wiki moja before tulikuwa tunakaa naye.
Tuliyachakata.
Nakumbuka uliondoka kwako, si ndio? Ukaja ukawa unakaa kwangu, si ndio?
Yeah.
Alikuja kaa kwangu, yaani alifunga geto lake, hataki kulala kwake. Akawa mwanangu, tunaweka kambi ya wiki moja tuandike material kwa ajili ya mashindano ya mikoani. Na kweli
Yaani hiyo anaenda Mwanza, najua anaenda kuperform nini, na mimi naenda Dodoma, jamaa najua. Vipi umepita?
And kwa ikawa ni ushikaji zia.
Nimewanyosha.
Nenda kuambia kitu ni leo.
Sana.
Yaani usione watu, yaani ikaenda hivyo. Baadaye akaanza Dodoma akawa amepita, nikabaki mimi. Nakumbuka kipindi naenda mimi Mwanza na wasiliana naye, mwanangu umepita, nikamwambia mimi tayari. Mwanangu nakuombea na ukapita. Kwa hiyo ikawa ni ushikaji ule serious, so akinafiki. Ndio na mimi nikaenda Mwanza nikapita, tukaja mpaka mjengoni mle, mpaka mashindano yale ya kwamba leo anatoka tunashirikishana, wewe unaongea nini, mimi naongea hiki, wewe unaongea nini, vitu kama hivyo. Mpaka tunafika finali, tunaomba Mungu at least mimi nikiwa wa kwanza, yeye wa pili, yeye akiwa wa kwanza, mimi wa pili, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikawa
Mungu akawa na plani nyingine, akasema huyu atakuwa wa kwanza kwenye mashindano haya, alafu mwenzako atakuwa wa kwanza kwenye mashindano mengine, the best comedy challenge.
ndio, yes.
Yeah.
Aya, unakumbuka sana.
Mungu ana plani zake.
Mungu ni wa ajabu. Kwenye mashindano Cheka Tu Comedy Search, huyu alikuwa wa kwanza, mimi nikawa mtu wa tano, akashinda hela. Yakaja mashindano mengine pia. Kwenye yale mashindano tena na mimi nikashinda, nikawa mtu wa kwanza. Kwa hiyo unakuja kuona Mungu
Mimi sikuwa mtu kabisa, nilitolewa mapema.
Kwa hiyo unakuja kuona kabisa Mungu alikuwa na plani yake. Kampa kwa wakati yake, akanipa kwa wakati wangu, kwa sababu ni watu ambao tulikuwa tuna hustle pamoja, tunapambana pamoja, kuna baadhi ya vitu tunafanya pamoja, tunashirikishana mpaka hadi mambo ya kifamilia.
Cha kuongezea hapo, jamaa alivyoshinda best comedy challenge ile ndio kipindi ambacho kama milioni kangu 10 kanaishaisha. Kwa hiyo ulinisevu sana kipindi kile.
Umeona?
Nilipitia mteseko wa kutosha. Watu hawezi kuelewa huo. Ulinisevu sana bwana wewe 50.
Hawezi kuelewa.
Yeah.
Kula hiyo, kula hiyo.
Kula hiyo.
Na mimi alivyoshindaga milioni 10 yake, kwanza nilikuwa sina stress kwa sababu nilikuwa najua huyu aliyeshinda ni mwanangu na hela yake nitaila.
Kabisa.
Na ni kweli hela yake alinikatia kibunda changu akanipa, mwanangu, wewe ni mwanangu, tumepambana since day one mpaka siku ya leo. Kwa hiyo niwahakikishie tu, kwa nini tunaongea hivyo? Tunaongea kuonyesha kwamba show ya tarehe 8 ni kwa niaba ya sisi kama vijana ambao tumejipambania kwa muda mrefu, tumepata nafasi. Wamekaa watu wa Seven Media ambao ni Baba Levo na timu yake kwa ujumla, akasema hapana, kwa sababu ni vijana wanapambana na wana talent kubwa, lazima tuandalie show ya pamoja ambayo itawapa value na ambayo itawakusanyia watu wengi wa Tanzania wengi wajue tunafanyaje. Kwa hiyo ndio kama tunaweka tu masiala fulani kwamba kuna kaugomvi nini, lakini mimi na mwanangu hatuwezi kugombana na hakuna kinachoweza kutugombanisha sisi.
Hakuna ugomvi wowote. Haiwezekani. Kwanza hii ni show ya washindi.
Yes.
Mshindi wa Comedy Search Na mshindi wameungana, amekuwa maushindi kama Chiko ushindi hivi.
Na mshindi wa the best comedy challenge. Yeah.
Hauna kupeleka mbali sana.
Hapo umeenda mbali sana.
Nimeenda mbali sana.
Sema kwenye Kiingereza pale. Yeah, tuache. Hivi 50 mara 50.
2500.
Yeah, kumbe
Cha msingi Dubai umefika. Cha msingi ndio hicho.
cha msingi Dubai alikuwa ulizi mahesabu.
Kabisa, kabisa.
Dubai hawataki mahesabu ya mara. Sio, unanielewa?
Da.
Kwa hiyo jamani, tuwakaribishe tu siku ya Jumamosi tarehe 8 mwezi huu.
Mwezi wa 6.
Yes, tukutane pale, tutaandalia show kali sana. Na tutaka mimi muone performance yangu, muone performance ya Leonardo, muone Losing ya pamoja ile duo.
Performance yetu
Kwa hiyo kuna vitu vingi tutavifanya pale kwenye stage.
sana.
Yaani tunataka muenjoy mtakapokuja. Ndio maana show yetu imesindikizwa na wasanii kama Mark Voice, kuna mtu kama D Voice, yani ma voice voice tu yani.
The Voice, Yami Kitovu, yani wengi sana.
Kuna Yami Kitovu Voice, yani unajua vitu fulani hivi.
Yeah.
Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu kwa jinsi mlivyoipokea, na mimi nimependa sana kwa sababu nimejua maadui zangu ni kina nani. Sisi watu gombani kweli.
Na mimi nimewatambua. Nimewatambua kwa kweli.
Tulikuwa tugombani kweli, lakini nimefanikiwa kuwajua maadui zangu wa kweli ni kina nani. Kuna muda nilikuwa nikimposti Leonardo kuhusu hesabu za mara, wanasema yani wewe hata uposti ni wewe hamna kitu.
Kwa ndugu zangu wa Kigoma niliwasema kwamba nyinyi mmetokea kwenye chimbuko, mnisamehe.
Yes.
Ni matani tu.
Matani.
Kama ukiona ni chimbuko sawa, ila ni matani.
Yes. Kabisa. Kocha kumalizia na kusema ni kwamba tarehe 8 mwezi huu usikose, chukua tiketi yako.
Mwezi wa 6, Jumamosi, Mlimani City.
Mle ndani hapo tukibao utamkuta mtu kama Nenga, akina Juksi na Simba Lama na Simba Lama na Simba Lama Simba Dangote atakuwa ndani mle.
Kipala. Simba anakuwepo? Hatari sana.
Kwa hiyo usiplan kukosa, tutasindikizwa na comedian wenzetu ambao wanapenda tunachokifanya. Kuna mtu kama Mjeda atakuwepo, kuna mtu kama Konkara, kuna mdada anaitwa Neila, mtu mbaya, kuna kichwa kikuu wanamuita Headmaster atakuwepo pale.
Yeah. Headmaster
Bana, mimi nipende kutoa shukrani kwa Seven Media kwa kuona kabisa kwamba comedy inahitaji kupewa nafasi, inahitaji kupewa angalizo, kupewa jicho kubwa na kuwekewa hela za kutosha.
kubwa.
Sisi tushawafuata Magic Builders tukamwambia tupeni hela situgawe.
Kupewa angalizo.
Hatushindani.
Kupewa angalizo.
Angalizo la
Angalizo ya kupewa jicho. Ise Kiswahili.
jicho tena.
Kiswahili wa mje tarehe 8. Mje tarehe 8 ndugu zangu.
Hey,